Tufuatilie usafi wao, tufuatilie afya yao, tufuatilie madaftari yao wanaporudi, lakini tuwahoji leo wamejifunza nini. Tukiwaachia walimu peke yao, ndipo tunakwenda kupata majanga ambayo leo yameendelea kuikumba dunia kwa wasiotutakia mema. Tumesikia majanga mbalimbali yanayotokea kwa watoto wadogo, tumesikia mafunzo yanayotolewa kupitia hivi vibanda umiza, kupitia simu zetu, kupitia television. Tukae vizuri na walimu, lakini tuwe sambamba na watoto wetu. Tukikosea kujenga msingi, ina maana tutakuwa tumekosea kuijenga nyumba yetu. Kwa hiyo wazazi, pamoja na jukumu kubwa hili la kutafuta ada, la kuhakikisha watoto wanapanda mabasi kuja mashuleni, lakini tutenge muda wa kuwafuatilia watoto katika afya zao, katika masomo yao, lakini na katika usafi wao wa kuja shuleni. Ndugu wazazi, leo najua sio siku ya hotuba, najua wazazi mmejipanga kwa ajili ya kuja kuwapongeza wanenu. Nasaha zimetolewa kwa viongozi wa dini, walimu wametoa risala yao. Kwa hiyo mimi nadhani linalosubiriwa ni watoto wapate vyeti, mwende kusherehekea na kujipongeza. Lakini huu ni mwanzo. Mimi nawashauri kwamba mwende kujipanga tayari kwa kuandaa Januari sio mbali kwa ajili ya kuja kuwarudisha shuleni. Lakini lipo jambo kubwa mbele yao, upo mtihani. Mtihani darasani unafundisha kukariri, lakini saikolojia mtu anaipata kwenye mazingira anayoishi. Mtihani mtu anaweza akawa amejifunza, lakini siku ya mtihani akapaniki, akasahau yale aliyojifunza. Kwa hiyo wazazi, mnayo jukumu kubwa la kuandaa watoto kisaikolojia ili wakajifunze, wakayafanya yale waliojifunza kwa maana ya kujiamini. Lakini kubwa zaidi linalofanya watu waende kufanya vizuri ni nidhamu. Nidhamu sio ile ya kusalimia shikamoo, hata ile nidhamu ya masomo, kuhifadhi mtihani, na yenyewe ni nidhamu kubwa. Naomba tushirikiane. Hii shule ni muhimu kuwa inatembelewa kwa sababu inajimudu, lakini ni ahidi ushirikiano wa chama changu cha Mapinduzi na mimi kama msemaji wake kwamba tutatoa kila aina ya ushirikiano ambao tutahakikisha shule hii inakuwa karibu na serikali inayotawala, kwa maana chama hiki ndicho kinachounda serikali. Kwa hiyo tutatoa ushirikiano kwamba mnasaidia chama katika kunadi sera zake. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi huwaga kina maadui watatu toka kuanzia tano. Adui wa kwanza huwaga ni ujinga, na adui huyo tunampiga vita kwa kushirikiana na mashule. Silaha kubwa ya kufuta ujinga ni elimu, na elimu inapatikana mashuleni. Kwa hiyo kwa kuiendeleza hii sekta ya elimu, hatuna budi kama chama kuwa karibu na ninyi kwa ajili ya kuwasaidia kwenye changamoto mbalimbali za kuwafanya mazingira yawe bora ili tuweze kuendelea. Lakini la pili, ndugu zangu, huwaga tunapambana na adui maradhi. Ili tupambane na maradhi, lazima mtu kwanza awe na elimu ya kupambana na yale maradhi. Na adui watatu huwaga ni maskini, na umaskini hauwezi kupingwa kama mtu hana maarifa ya kuweza kuupinga umaskini huo. Kwa hiyo kama chama na sisi tunaungana kama chama na kama serikali tunazo shule za serikali, lakini vile vile tunaungana na taasisi zinazokuja kuboresha na kusaidia serikali kuhusu swala la elimu. Kwa hiyo tutasimama bega kwa bega na taasisi ya Istiqama kuhakikisha inaisaidia serikali na chama chake kuhakikisha inatoa elimu na malezi bora na kuandaa raia bora na waaminifu kwa taifa lao. Lakini sifa za pekee ziende kwa uongozi wa shule, walimu na kabineti nzima mliofanya jambo hili kuwa kama lilivyo. Mwisho, niwashukuru tena kwa kuniona mimi naweza nikawa mgeni wenu rasmi, na sasa nipo tayari kuifanya kazi mlionipangia ya kugawa vyeti na zawadi kama zipo. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na ninawatakia kila la heri mnaokwenda kufanya mitihani. Asanteni sana.